My aunt. Njoo bwana mara moja nikufanyie utambulisho kidogo. Ah, Salma, sogea hapa kwa ajili ya utambulisho bwana. Njoo. Kuna mambo matamu. Mzungu anasema come here. Ndugu yako wewe. Unanionaje wakati tunaongea unanionaje?
Kuna tabasamu ila wakati nimalize hili ambalo limekuleta.
Sasa huyu anaitwa Salma. Salma. Huyu ndugu yangu. Ndugu yangu huyu ni yule yanabaki kwake si heri. Nabaki na guna guna. Nafikiri leo mpaka hapo. Haujaelewa ndugu yangu.
Hapo naona unaimba bado sijakuelewa.
Haya ni maana yake huyu ni shemeji yako. Salma, huyu ni shemeji yako.
Nilishakwambia sikupendi na sikutaki, sitaki unifuatilie fuatilie.
Ha?
Si nilishakwambiaga wewe? Kwa nini unanifuatilia fuatilia?
Du.
Du nini? Kinachokushangaza hapo ni nini? Wewe nakwambia hivi, siwataki kuwaona hapa. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga.
Du.
Muangalie kwa masikio yako. Tena marufuku.
Du. Kipengele hicho. Wewe bana ndugu yangu usijali bana. Yule ndivyo alivyo. Huwa anabadilika badilika kama kinyonga.
Hebu kaka nisikilize.
Kama saa mutima.
Nisikilize kwa ndugu yangu.
Ah.
Hivi umeleta hapa mali tupigane misonyo na kususuana kama hivi au vipi? Sijakuelewa hata kidogo.
Ha?
Na hujanielewa au vipi? Tumetoka huko kwa furaha zetu. Tunaongea stori zetu vizuri kabisa. Sasa tunakuja hapa kama hivi ndo nini sasa, ndo shemeji au ndo umekuja au ndo umekutana naye kwenye nini kwenye vichochoro huko?
Shemeji, vipi umemwonaje? Ndivyo alivyo, yule kama saa mutima wako mboost.
Sasa nisikilize nikwambie, sawa? Ukitaka tena kujitambulisha mimi kwa mwanamke mwingine, ujipange. Ukija kwa mwanamke kama huyu, mimi nitakachokifanya sasa. Makofi naanza kwako wewe na maliza kwa huyu. Mimi siwezi kuzalisha kama hivi bwana. Wewe tuondoke. Mimi siwezi kunifanya kama hivi, tuondoke.
Vipengele tu hivi.